Hii leo Januari 6, 2023, Benki Kuu ya Tanzania imetoa taarifa kuhusiana na kuongezeka kwa udanganyifu wa miamala ya kifedha. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa Benki Kuu ya Tanzania imebaini kuongezeka kwa udanganyifu wa fedha nchini unaohusisha mwananchi kupokea taarifa inayodai kuwa ni uthibitisho wa malipo kupitia SWIFT au mifumo mingine ya uhamasishaji fedha. Mpokeaji anafahamishwa kuwa fedha zimeingizwa kwenye benki au akaunti katika taasisi ya fedha nchini Tanzania. Lakini pia wakati mwingine mpokeaji fedha anaelekezwa kulipa kiasi fulani cha fedha ili kuwezesha kupata fedha hizo nyingi. Matukio mengi ya taarifa hizo yanahusisha kiasi kikubwa cha pesa kinachodaiwa kuletwa kwa ajili ya ufadhili wa mradi au matumizi binafsi. Hivyo Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutaarifu umma kwamba taarifa hizo ni za kuushi na za kubuni. Wananchi wanashauriwa kuwa waangalifu na kuacha kujihusisha na miamala hiyo ambayo kwa kawaida inalenga kuwatapeli fedha. Aidha, taarifa hii imeendelea kueleza kuwa wananchi mnakumbushwa kuzingatia kanuni bora za kufanya miamala ya fedha ili kuepuka upotevu wa fedha, ambazo ni kuhakikisha usalama wa taarifa za fedha wakati wa kutoa taarifa binafsi mtandaoni kupitia barua pepe au kwenye simu. Pili, kutojihusisha kujibu barua pepe, barua au simu zinazoahidi kupokea fedha kutoka kwa watu au kampuni wasizozifahamu vizuri. Na tatu ni kuwa waangalifu katika suala zima la ulipaji wa malipo mtandaoni kwa kufanya uhakiki wa mshirika wa kibiashara kabla ya kutoa maelezo au kufanya malipo. Aidha, wananchi waliokumbwa na matatizo hayo wanashauriwa kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama kwa hatua stahiki. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania hii leo Januari 6 kuhusiana na kuongezeka kwa udanganyifu wa miamala ya kifedha. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.